Msikilize Chalamila hapa.
Na iliwahi kutokea scenario ya bwana mmoja aliwahi kushushwa kwenye gari na polisi wa usalama barabarani. Baada ya muda, dereva yule alikuja kupoteza maisha akiwa amekamatwa na kupelekwa hospitali akapoteza maisha. Wananchi pamoja na baadhi ya viongozi wakapiga sana kelele kwamba sasa jeshi liwajibike, lakini mimi nilitoka hadharani na nikatoa taarifa baada ya siku 2 kwamba hakuna polisi mwenye hatia. Nilikuwa nazungumza vile nikijua juu yangu yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nilikuwa nasema vile nikijua kabisa kwamba juu yangu pia kuna waziri mwenye dhamana, lakini nikasema ni muda mwafaka wa kuwa bega kwa bega na chombo cha dola kwa sababu walikuwa wanatimiza wajibu wao. Kwa mimi na wenzangu hawa ambao tumekuja nao leo, mmoja katika hoja sasa sequential, moja tumekuja kusema asante kwa kazi nzuri ambayo vyombo vya dola mnavifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Posho, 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 makofi 321. Round up.
Ukawa kiongozi unayewakilisha watu ukatumia lugha kama hizi anazotumia Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni wazi ya kwamba serikali hii ya awamu ya sita daima watu wataendelea kulia na kuendelea kutokuamini kulingana na mambo ambayo yanazidi kuendelea. Hakuna mtu yoyote ambaye unaweza kuona mwenzio anakufa ama anauawa ukafurahia, hata kama pengine alikuuzi, hata kama pengine alikuwa ni katili, hata kama pengine alikuwa ni mmoja mtu ambaye ana namna ambazo zilikuwa zipendeza zinakuumiza. Lakini kwa kauli kama hizi alizotumia Chalamila ya kwamba aliona kwamba jeshi la polisi halina hatia na alilipongeza kwa kazi nzuri alizoifanya. Katika moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukiongea mara nyingi ni kwamba unalopenda kutendewa wewe alikadhalika pia mtendee mwingine, usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Ni wazi ya kwamba sina imani kana kwamba pengine aidha angelikuwa ni ndugu yako, angelikuwa pengine ni mtu wa karibu yako, angekuwa labda pengine mtoto wako, angefanyiwa swala kama hili, pengine ungelifurahia. Kwa hiyo mimi baada ya hii lugha kusikia ambayo ametamka mkuu wa mkoa hapa wa Dar es Salaam, nimejaribu kufikiria na kuangalia, kwa sababu huwezi ukapongeza watu kuua, vyombo vya dola kuua mtu kwa kitu ambacho pengine haujafanua vizuri, na hata kama ingekuwa kina ufafanuzi vizuri, tunajaribu kuangalia kwamba ni sababu ipi ambayo imemfanya mtu huyu aweze kuchukuliwa hatua hizo. Luka sura 6 mstari 31 nasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo, na kama mnavyotaka watu wawatendee nanyi watendeni vivyo vivyo. Ikiwa wewe upendi kuona ndugu yako uliye naye damu moja apate madhara yote yale, ikiwa wewe upendi kuona ndugu yako ama mwanao apate madhara yote yale, alikadhalika pia mtu yoyote ambaye aidha si ukoo wako, jaribu kuwa na huruma hiyo ya kutokuona pia mtu mwingine akiumizwa ama akitendewa jambo ambalo linakuwa halistahili. Kwa hiyo kwa kauli hii na kwa mtu mwakilishi kama mkuu wa mkoa, ni wazi ya kwamba huyu mtu anakuwa na ubinadamu na utu ndani yake, anakuwa hana utu na ubinadamu ndani yake. Lakini Yesu mwenyewe huona huruma juu ya mtu yote anayeumia, na wala si kuona mtu anafurahia kwa mtu ambaye anapata matatizo. Mtu uliye na ubinadamu kabisa hauwezi ukaona mtu mwingine anaumia wewe ukafurahia. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Naamini ya kwamba nafsi yako hupendi uone ikilia, hupendi uone.